Nikawa kama katibu msaidizi wa ile jumuiya na ile jumuiya. Kwa hiyo jumuiya ile ipo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo pale Msasani pale mimi nimekaa miaka takriban 8, miaka 8, 7 mpaka 9 nakumbuka, miaka mingi sana nimekaa pale, miaka 7, 8 hivyo, miaka 7, 6, 8. Lakini pale mimi pia ndio nilianza maisha ya kupanga, maisha ya kujitegemea kwamba sasa mimi naishi mwenyewe. Kawa tumepanga na mwenzangu, baadaye mwenzangu akaenda kule Ubungo ambako nilikuwa niko mimi kule, akaenda kule akawa anasomesha mpaka sasa hivi yupo kule, ambaye ni Ustadhi Mwambo. Pale mimi nikawa nataka kuoa sasa, nataka kuoa, kampata shekhe, bwana nataka kuoa. Shekhe akanipa baraka, nikaingia kwenye ndoa. Ndoa yangu ya kwanza kabisa nimeoa mwaka 2015. 2015, yes, nimeoa 2015, nimeoa pale pale Msasani, familia moja ya Mzee Nasoro wa Mpemba, watu wa Pemba hawa. Kwa nikaoa binti pale, kaishi naye, tukapata mtoto mmoja ambaye ni Fatima. Mwanangu wa kwanza kabisa ni matunda ya Msasani. Wazee wa Msasani ni matunda tunda lao hii Fatuma. Nikaoa pale kupata mtoto, lakini ile ndoa ile haikudumu sana, kama muda mrefu, ilikaa kama miaka 3 tu, tukatengana. Baada ya kutengana pia mimi nikapata wasaha sasa wa kuhama sasa kuja Kisarawe tu, sasa kurudi Kisarawe tu, nikawa naishi Kisarawe tu. Kisarawe tu nikaishi, nikawa madrasa sina, nikatulia, kawa sina madrasa pale, nikatulia kama miaka 2 3 hivi, madrasa sina. Ikawa natoka naenda Msasani kwenye madrasa yangu kule, kwa sababu nimemwacha kijana, nao madrasa pia haikuendelea sana, kwa sababu mwamko baadaye ulikuwa mdogo sana. Lakini huku nikakaa Kisarawe muda mchache kabisa, nikaja nikaingia katika msikiti unaitwa Masjidi Khalid ibn al-Walid. Lakini niliingiaje Masjidi Khalid ibn al-Walid? Nilikuwa katika msikiti wa Sheikh Wakata pale, mimi nilikuwa nafanya hutuba, naongea baada ya Ijumaa, kabla ya Ijumaa. Bwana wa pale waliponiona wakanitaka, nikaenda pale, ni kakaangu huyo Abdul Wahid, tukazungumza, mimi nilikuwa imamu pale, ndio mpaka leo ni imamu, lakini madrasa nilikuwa sina. Lakini baadaye nikawa sasa nimeingia kwenye ndoa, nikapata binti huku huku Kisarawe, nikaoa. Baada ya kuoa ni ile familia ile ikawa tunaishi vizuri, wakatengeneza msikiti, wakatengeneza na madrasa, ambapo mimi pale nikafungua sasa madrasa ya boarding. Nikachukua vijana kutoka Tanga, nikachukua vijana kutoka Kondoa na wengine kutoka Tanga Sambani, nikawa niko nao vijana pale nawasomesha dini. Baadaye tukaanzisha madrasa ya watoto, lakini kwa sababu ilikuwa ni msikitini, ile madrasa ya watoto ikawa inasuasua, madrasa ile ya boarding ikawa ndio kubwa, na tumeenda mpaka sasa hivi bado tuko na system hiyo, lakini pale sasa hivi madrasa inajengwa na alhamdulillah vijana hata katika channel hii ya Channel AljazryTV unawaona wanatoa hutuba vijana kutoka Vuo, ndugu zangu hapa kipaumbele. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo hiyo ndio historia yangu ya kusoma. Lakini katika kusoma kwangu nilipokuwa sasa nimekuja Msasani, nimekuja Kisarawe, ikawa sasa nikawa pale Ilala tena, ikawa atwendi tena kusoma pale, tena kusoma kwa shehe. Mimi nimeanza 2005, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 2017, 2017, miaka 12 mimi nimekaa kwa Sheikh Konsel, nasoma miaka 12 harfan harfan, miaka 12 chini. Kwa hiyo na tunafahamu mengi kiasi aliyotupa shehe na tunashukuru sana.
Lakini baada ya hapo pia nilivyotoka kwa shekhe nikawa nasoma Temeke, kaendelea kusoma Temeke. Kuna ustadhi pale anaitwa Ustadh Ahmadi, nikasoma pale kiasi nilichojaliwa kusoma baadhi ya fani kwenda kusoma pale, kwenda kusoma kama fani ya usul al-fiqhi, nikasoma fani ya mantiki, nikasoma fani ya nikaendelea na nahau pia kidogo. Kwa pale nilisoma usul al-hadithi, nikasoma nilisoma usul al-fiqhi, mantiki na mustalah al-hadithi. Lakini vile vile baada ya kutoka pale nikawa nasoma Msasani, nikarudi tena Msasani kwa ajili ya kusoma tu na kurudi huko kwa ustadhi wangu mmoja anaitwa Ustadhi Musa, yuko pale madrasa ya Sentano pale, kana nasoma usul al-fiqhi na mantiki vile vile, nikasoma usul fiqhi na mantiki, usul fiqhi na mantiki, usul fiqhi na mantiki. Nikamaliza baadhi ya vitabu. Mwalimu wangu huyu mwalimu wangu wa Fathi ni Sheikh Muhammad Konsel. Kwa hiyo walimu wangu mimi nimepita kuna mwalimu Kudura, mwalimu mkuu Tangasisi, mwalimu Akida, mwalimu Kisarawe, mwalimu Ahmad, Ustadh Ahmadi, Ustadhi Mwinyi na ustadhi huyu Ustadhi Musa Msasani. Kwa hiyo walimu saba hawa mimi nimechukua kwao. Walimu saba mimi nimechukua kwao. Lakini mwalimu wangu wa Fathi ambaye ndio mkubwa, mwalimu wa nane huyu ndio namba moja, ni Sheikh Muhammad Konsel. Lakini pia wakati mwingine tukienda Tanga, niliwahi kusoma pia kidogo kwa Ustadhi Jumaa Suleiman, pata nafasi ya wiki mbili kakaa pale kwa Ustadhi Jumaa nikasoma baadhi ya masomo. Kwa hiyo nikasoma pale. Lakini labda nikiwa nimeishia hapo, nije katika AljazryTV. Nini kimenisukuma mimi kufungua hii channel ya AljazryTV? Hii interest mimi nilikuwa nayo muda mrefu sana. Ukifungua katika peji yangu ya Facebook, utafungua huko peji za miaka minne nyuma, utakutana na posti ambayo niliposti kwamba AljazryTV itakujia hivi karibuni. Yaani ilikuta tu niliandika tu hivyo yani. Alafu sikuwa na interest kwamba hicho kitu kitakuja. Lakini niliandika AljazryTV itakuja hivi karibuni, itakujia hivi karibuni. Basi ikaenda ikaenda, lakini alikuwa kuna mtu amenisukuma sana mimi kuanzisha hii channel. Kama alikuwa hamfahamu ni Ustadh Jumaa Suleiman Zibo. Huyu bwana amenishawishi sana. Yaani ni role model wangu mimi katika baadhi ya mambo, ambaye kwa sababu kwa naona ana jitihada na vipindi vya darasa anavituma na mimi, basi mimi napenda, nikapenda, nikasema ngoja mimi nitakuja kujaribu kufanya kitu kama hiki. Ndio nikaandika Aljazry Online, na mtu wa kwanza kabisa kuja kusema tunaisubiria alikuwa yeye Ustadh Jumaa Suleiman Zibo. Kwa hiyo channel yake ile ya Parungu Online TV ni channel ya muda mrefu sana, ile ni muda mrefu sana, na huyo bwana ana jitihada sana, ana jitihada sana ya kusomesha, ana jitihada sana ya kwanza ni mtu ambaye ana muamala sana na kila mtu ambaye anamzunguka Ustadh Jumaa Suleiman. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenisukuma mimi, yeye mwenyewe hajui, lakini pia ni mtu ambaye mimi amenisukuma mimi kuanzisha hiki kitu. Labda kwa nini Aljazry? Niite Aljazry. Mimi nilipokuwa madrasa, wakati tunasoma elimu ya tasawufi, elimu za tasawufi, kuna mashekhe wengi walikuwa wakitajwa mle, lakini katika mashekhe ambaye alikuwa akitajwa ni huyu Aljazari. Aljazari ni Aljazari, sio Aljazri kama ninavyoita mimi. Ili jina mimi ni kali limenivutia tu binafsi, na mimi kana najiita Aljazari, Aljazari, ila watu walikuwa hawaniiti, ni wachache tu ambao walikuwa wananiita Aljazari, ila mwenyewe nililipenda ile jina. Sasa baadaye nikasema bwana, ile jina mbona kama ni zuri na ukizingatia kuna maahadi nyingine zinaitwa Maahadi Aljazari zipo, ukifungua ukifunda kufuatilia bwana Bwana mtu mkubwa sana, ana base kubwa sana ya mtandao wa kielimu. Ile jina mimi nikalipenda, lakini sasa baada ya kuweka ile A nikaitoa Aljazari, mimi nikaweka Aljazry ili kupatikana kitu tofauti. Kwa hiyo nikapata hili jina. Kwa hili jina hili ni la mtu shekhe mkubwa ambaye anaitwa Aljazari, na hivyo vyuo vya Maahad Aljazari yeye ndio muasis. Kwa na mimi nikalichukua hili jina nikaliweka hapa. Kwa hiyo ilipofika Ramadhani iliyopita tukaanzisha channel hii ya Aljazry, lakini leo kaona kwamba nitoe hii historia fupi na ambayo imetakuwa imenishibisha kiasi fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa hawa mashekhe wote niliowataja humu ndani, basi iwe ni wasila kwa dua zao na kwa elimu zao kutufikisha sisi vijana tunaosoma juu zaidi kwa kile ambacho tunakifanya. Mwenyezi Mungu akibariki zaidi. Na vijana ambao wanatafuta elimu tuko nao, tutajitahidi kufanya vile ambavyo amefanya Shekhe Muhammad. Lakini katika safari hii kuna watu wengi sana ambao ni muhimu, sijawataja na nimefanya tu kwa ufupi, lakini pale ambapo patahitaji kutajika mtu kwa kitu ambacho amefanya binafsi, inshallah tutakuja kutaja. Lakini katika hii Aljazry TV naye mwalimu pia, mwalimu ukiachilia mbali mtu alionisukuma mimi kufanya hichi kitu, lakini naye mwalimu ambaye huyu ni mwalimu wangu ambaye ni Abu Uthman Online TV, Ustadhi Musa Laila, ambaye huyu kinasabu mimi ni babu yangu. Sasa hivi yuko Mbezi, ana channel yake inaitwa Abu Uthman Online TV. Huyu ndio amenifundisha mimi masala ya kuedit, masala ya vifaa vinatafutwa vipi, na kujua hapa na pale. Kwa hiyo mimi namshukuru sana na mwappreciate sana, ana jambo kubwa sana amelifanya kwangu na nitazidi kusoma kwake. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na taufiki. Kuna historia ambayo nilitakiwa niiseme, lakini hii nitakuja kuisema siku nyingine. Ni historia ya Sheikh Yusuf Kidago. Sheikh Yusuf Kidago, kuna historia ambayo ilitokea, historia kubwa sana katika maisha yangu na ni zawadi kubwa sana katika maisha yangu. Ipo siku nitakuja kuielezea. Yaani yeye tu huyu ni yeye tu nitakuja kuelezea. Kufika hapa mimi niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu tufanyie wepesi kwa hichi nilichokisema hapa katika historia hii. Basi kama kuna mazuri ambayo yalipita katika historia hii tuyachukue tuyafanyie kazi. Kama itakuwa kuna mapungufu, maona kwamba hili hakustahiki kusemwa katika nani, basi pia ni katika maongezi yakishakuwa yamepamba moto, basi mambo mengi sana yanakuwa yanajitokeza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie tawfiki inshallah. Baada ya hapo mimi niseme nashukuru wote, hasa kameramani wangu Ustadhi Abu Bakari ambaye ni mwanafunzi katika wanafunzi wangu, lakini pia yeye ni kameramani. Hii Aljazry TV mnaziona hizi kamera ustadi na nini, basi ni sehemu yake yeye anafanya kazi kubwa sana na kwa nidhamu kubwa, na Mwenyezi Mungu atafanya wepesi zaidi chaneli yetu ikiwa kubwa kabisa, na yeye atakuja kupata mafao insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.